Nafuata mwanafunzi msafi.
Mwanafunzi msafi kote. Tuambie.
Mchama.
Chacha Nicholas Mchama. Changamka leo. Ya hali ya hewa twendeni hapa. Lakini kuna watu wasa sana mmekaa.
Kwa muda huu tayari ameshalipa 100,000.
Ndio.
Kiume na wa kike. Wa kiume anaitwa Dennis Ndera.
Twende baba. Twende.
Michezo itakuwa na watu watatu.
Ndio.
Wa kwanza ni Baraka Willy.
Leo hii tunaendelea na ratiba yetu kama ilivyopangwa. Karibu mwenyekiti wa bodi uweze kumkaribisha mgeni wetu rasmi aweze kujibu risala yetu kama ilivyosomwa. Asante.
Naitwa Elias Nyambura, ni mstaafu, ni afisa mtendaji wa kata, lakini nimeona pia nimerudi kwenye kata yangu, ni vizuri nichukue jukumu kuendelea kusaidia jamii katika kitengo hiki. Kwa hiyo nimekuwa mwenyekiti wa bodi, tumeanza bodi mpya ambayo imechaguliwa tangu mwezi wa 4, takriban tuna miezi 6 katika kuchapa kazi katika kuendeleza gurudumu la shule hii. Kwa hiyo kwa kipindi kifupi ambacho tumekuwa bodi ya shule, tumejaribu kufanya vikao, kubaini matatizo ya shule na kuweka mipango ya kuweza kusaidia ili kuinua kiwango cha walimu elimu ili wanafunzi wetu waweze kufaulu zaidi. Masuala mengi tumeongea kwenye kikao cha bodi na tumeshafanya mikutano na wazazi. Kwa hiyo tunadhani kwamba siku zinazokuja mpango wetu ukitekelezeka, lengo ni kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanafaulu na tunainua kiwango. Pia tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutoa fedha ambazo zimeweza kuwezesha upanuzi wa miundombinu. Kwa baadhi ya matatizo ya miundombinu yaliyopo tumeshaelezwa kwenye risala, ikiwemo upungufu wa viti na meza. Pia tuna masuala ya uhaba wa walimu na hali ya miundombinu ya uchakavu wa shule. Kwa hiyo ni pamoja na changamoto nyingi ambazo zipo kwenye risala. Baada ya hayo machache.
Kwa hiyo niombe wazazi mshiriki kama ambavyo mnashiriki sherehe. Nimeona mmekuja na wapiga picha, mmekuja na keki, mmekuja na zawadi. Hivi jifikirie, wewe umefanya sherehe kubwa, mtoto wako amemaliza form 4, sherehe ya kuhitimu. Bahati nzuri sherehe huwa inatangulia kabla ya mitihani. Unajua kwa nini? Ungefanya sherehe baada ya mitihani tungekimbiana. Kwa sababu kama mtoto akipata 4 kwa mfano au akipata 0, unamfanyia sherehe ya nini? Kuna sherehe hapo? Kuona walimu ni wajanja, ili wapate wazazi wanatanguliza sherehe. Ningekuwa mimi ningeona naanza kwanza matokeo, alafu tunafanya sherehe ili wapungue, waliofeli waende nyumbani kabisa. Tuwapongeze waliofanya vizuri waende kwenye vyuo vya juu huko. Hapo vipi? Kwa hiyo niombe wazazi, hao watoto wanatakiwa watiwe moyo, lakini walimu pia waliofanya vizuri mwatie moyo kwa kuhudhuria na kutoa maoni ya kuboresha matokeo. Mimi nasema kwa experience kwa sababu naelewa. Hata Mungu nimefuatilia matokeo yao, najua shule ipi imefanya vizuri, shule gani imefelisha. Bahati nzuri Inchugu sio miongoni mwao, kwa mjipigie makofi. Lakini tukienda kwenye matokeo ya Moko sio mazuri kwa shule nyingi. Kwa maandalizi haya yaelekezwe kuwasaidia wafanye vizuri zaidi. Na mnafahamu hapa hoja sio shule tu kwenda sekondari, sio kwenda form 5, hapana. Safari inaendelea. Ukiangalia unataka kujua changamoto ya ajira huko mbele ya safari, angalia ikitangazwa hata utendaji wa vijiji tu watu 10 wanaenda nchi nzima. Si mnaona? Maana yake kwamba hao watoto wanapaswa kuandaliwa zaidi ya sherehe hii. Yaani hapo alipo afanye vizuri aende form 5. Bado haijaisha, aende form 6. Hata akienda chuo mpaka afanye vizuri sana kwa sababu ushindani uliopo. Kwa bado kuna kazi ya kuendelea kuandaa kwa support, na msichoke mpaka hapo watakapopata ajira zao au kujiajiri na kuanza kujitegemea. Mambo yale yafanikiwe vizuri, lazima na diwani wa kata. Na sisi tumeshamleta kwenu, muungeni mkono. Hao ambao hawakugombea wao, wakati ukifika ukiwa tayari tutapambana nao. Kwa sasa mwende mkachague diwani wa kata. Hapa nimefanya kazi nzuri kwa sababu tulikuwa na diwani wa CCM. Tulikuwa tunashirikiana. Mimi nilikuwa mbunge, nimeomba tena kuwa mbunge wa jimbo hili. Naomba mniunge mkono tarehe 29. Haya yote ambayo nimesoma, aliyenipa ilani ya uchaguzi ni Mama Samia. Maana yake mimi nikienda na hii bungeni namkumbusha mradi wa maji Kitakasembe, Nyasericho, mama ni lini utakamilika? Nitamuuliza waziri. Na hiki nakitunza akiharibiki. Kwa sisi kwenye uchaguzi tarehe 29, haya maneno mengine achana nao. Endeni mkatiki kwa Isaya Sangai, Mkatiki kwa Waitara, mkatiki kwa Mama Samia tarehe 29. Ndugu zangu, mmenielewa? Mmenielewa? Ninaomba mniruhusu pamoja na vijana wetu ambao nao tuko pamoja nanyi katika jambo hili, tuendelee kwa vijana wetu. Mimi nitafurahi kama ambao mmekuja kushiriki mahafali yao. Ninaomba pia nishiriki kuona matokeo mazuri kwa wao wa mwisho wa kidato cha nne. Hapo vipi? Lakini kama nilivyoshiriki pia matokeo hayo, natamani hao watoto ambao nimekuja kushiriki shughuli yao, siku moja ni wakute wengine wakiwa madaktari miongoni mwao, mle mle walimu kama mimi, nikute mle ndani wakuu wa shule, nikute mle ndani wanasheria, nikute miongoni mwao mahakimu. Tukipata 20 ni sawa. Mimi nitachangia shilingi milioni 5 kwenye shughuli hii. Sasa nikikuita jina, uwe na kalamu na karatasi, katibu wako nani? Ukipewa maiki acha kuzunguka. Sema fulani fulani milioni 10. Sema fulani fulani milioni 20. Si ndio? Kwa sababu watu hapa kwa mbunge sio kwa mimi kwanza ni mgombea sasa hivi. Hamjanipa ubunge. Mkinipa ubunge nitakuwa na nguvu zaidi. Sawa? Kwa hiyo sasa hapa kuna watu hapo wamezidi nguvu za mbunge. Mimi ni mwakilishi tu, kiongozi wenu, sio? Sasa nampa mtu mmoja au wachache ndio hapo, wengine mtaendelea nao. Lakini hapa. Kwa hiyo leo milioni 4. Sasa naomba mkuu wa shule muendelee na viongozi waliopo na baadaye utanipa hesabu, lakini nataka niahidi kwamba hili jambo ni la kwetu, tutalimaliza.
Binafsi kwa majina naitwa Hezron Mwita, nimechangia shilingi milioni 1.
Asante sana, mpigie makofi.
Bajeti ya mchangamo, ujenzi, vitu vyote vinavyotakiwa, alafu kama benki tutatoa mchango wetu hapo, lakini kwa sasa hivi benki itatoa mifuko 10 ya simenti. Asante.
Nitachangia shilingi 300,000.
Asante sana, 300,000.
Kalamu wakaingia kwenye mtihani na wengine wakakosa kalamu, sio vizuri. Kwa hiyo nimeleta kalamu 250 ambazo ni kalamu za 700 500. Makofi mengi. Lakini pia labda tena kwenye mchango, mheshimiwa mbunge, nimuunge 100,000 kwenye kisima. Asante mheshimiwa mbunge.